Moja ya vitu ambavyo tuliviona sana wiki iliyopita wakati tunajaribu kuangalia zile changamoto ambazo mwajiriwa anaweza kukutana nazo kazini na zikampelekea kuona jamani, imetosha, ngoja niache kazi.
Mm.
Mojawapo ni overtime, kwamba mabosi wengi hili swala la overtime wanalichukulia poa, yaani hawaihesabu kwa mfanyakazi wake ule muda uliokubaliana kwamba yeye ndio mwisho.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kazi za ziada za overtime na watu wanaenda wanaona sawa tu, hawazifanyii.
Na mara nyingi hata hawaambii wafanyakazi wao.
Unajua watu wengi tunasainigi mikataba hata hatusomi.
Hatujui muda gani wa saa za kazi wewe.
Unaingia kazini saa 2, unatakiwa kutoka saa 8, saa 10, saa 11.
Mm. Ndio.
Hapa kwetu ni saa 11 kwa walio wengi,
Yes.
si ndio?
Yes.
Wengi hapa naona saa 11, lakini kuna wengine tuna mikataba binafsi.
11.
Unajua kila mtu na namna alivyo sign contract na bosi wake.
Mm, ndio.
Mwingine ana 3 hours, anaingia kazini muda fulani mpaka muda fulani.
Mm. Muda fulani.
Kwa hiyo lazima ujue muda wako ni upi mpaka upi, na ukiongezwa ni wapi mpaka wapi.
Na wanyongeza ni upi?
Mkae chini, bosi, sikiliza, naona sasa hivi unanitoa saa 11 jioni badala ya saa 6 mchana, huu muda hapa vipi?
Mm. Mm. Ndio.
Kuliko sasa huwa unalalamika.
Jioni ya leo.